Mudathir, karibu hapa sasa tuzungumze, utueleze yale ambayo wachezaji wenzako wamekuagiza kuja kuwaeleza mashabiki wa Young Africans Sports Club, mashabiki wa ligi kuu ya NBC na mashabiki wa mpira wa miguu kwa ujumla. Karibu sana.
Sana. Asalamu alaikum.
Alaikum salaam.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa mchezo wetu wa kesho.
Asante.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa mchezo wetu wa kesho na pia tuko tayari kwa kupambana. Kama nilivyoeleza hapo awali, sisi kama wachezaji tupo tayari kwa kupambania pointi 3 katika mechi yetu ya kesho.
Kwa kifupi, uko tayari kumuua Simba?
Nipo tayari na pamoja na wachezaji wenzangu tupo tayari. Ni kweli sijawahi kucheza mechi ya Simba na Yanga, ndio kwanza mara yangu ya mwanzo. Nilitamani nicheze hii mechi nikiwa huko timu ya Azam. Nilikuwa natamani kukutana mimi niwepo Simba au Yanga nikutane katika hii derby. Kusema kweli mechi ni kubwa. Kwa pressure, kusema na kama na pressure, sina pressure yoyote kwa sababu nishacheza mechi nyingi. Ni mwalimu tu kunipa nafasi kama mimi nikapambanie timu yangu kupata pointi 3. Mimi kama mchezaji kila siku nipo tayari. Kwa nikipewa nafasi nipambanie nafasi yangu na nipambanie timu yangu. Hata sisi pia hivyo hivyo timu yetu hairuhusu mpira kuingia nyavuni. Kwa hiyo tunaendeleza na muendelezo ule ule.
Amekujibu vema? Kama nimemwelewa vizuri, umezungumzia ubora wa Simba katika kupachika mabao na yeye amezungumzia ubora wa Yanga katika kuzuia mabao. Umeridhika?
Kama nitapata nafasi, kusema ukweli, wachezaji wa Simba wazuri kati na pia Yanga ukiangalia wachezaji wao ni wazuri, na ndio maana kila unamuona anapata nafasi anacheza vizuri. Kwa hiyo sidhani kama atakuwepo mtu wa kutusumbua kwa sababu sisi wenyewe ni bora pia kati. Asante sana. Kwanza niwaombe mashabiki wa Yanga Afrika waje kwa wingi kusapoti. Kila wanapokuja wao kwa wingi, sisi ndio wanapotupa morali na wanapotupa nguvu tukapata ushindi. Na pia nawaomba mashabiki wangu watuombee dua tupate kushinda, tupate kutangaza ubingwa. Asante sana.
Asante Mudathir. Na sisi tuwatakie maandalizi mema kuelekea huo mchezo, na wakati huu sasa mko huru kurejea kambini kwa ajili ya maandalizi.
Asante sana. Jamani, kwaherini.
Asante sana. Kufikia hapa ndio tunaweza kusema kwamba ni mwisho wa mkutano wetu huu kuelekea mchezo namba 184 wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Simba Sports Club na wageni wao Young Africans Sports Club, ambao kama nilivyotangulia kusema utakwenda kuchezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kesho Jumapili Aprili 16 kuanzia majira ya saa 11 jioni. Niwajulishe kwamba kwa sababu mchezo huu utaanza saa 11 jioni, basi muda ule wa kufuturu utatukuta tukiwa katikati ya mchezo, na wakati huo utakapofika basi tutakuwa na break, mchezo utasimama ili kutoa nafasi kwa wachezaji na maafisa wa benchi la ufundi walio katika ibada hii ya funga kufuturu, lakini pia mashabiki watakaokuwa pale uwanjani pia kutumia nafasi hiyo kufuturu. Mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru mdhamini mkuu wa ligi kuu ya NBC, Benki ya Taifa ya Biashara NBC, lakini pia mdhamini mwenye haki za matangazo ya television Azam TV, lakini pia mdhamini mwenye haki za matangazo ya redio TBC. Karimbo Imanda kutokea Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, nilikuwa hapa kukuongezea mkutano huu, na kwa hili niseme asante sana. Tukutane uwanjani kesho kwenye dabi hiyo ambayo bila shaka yote ni dabi bora kabisa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, na moja kati ya dabi bora barani Afrika. Asante. Mudathir, karibu hapa sasa tuzungumze, utueleze yale ambayo wachezaji wenzako wamekuagiza kuja kuwaeleza mashabiki wa Young Africans Sports Club, mashabiki wa ligi kuu ya NBC na mashabiki wa mpira wa miguu kwa ujumla. Karibu sana.